Ni ziara ya Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega kwenye kijiji cha Msomera kilichopangwa kwa kufuata mpango wa matumizi bora ya ardhi, ikiwa ni pamoja na kutenga maeneo ya malisho kilichopo wilayani Handeni mkoani Tanga. Na hapa waziri anatumia nafasi hii kueleza azma ya serikali kwa wafugaji.
Kuna uvamizi wa wakulima katika maeneo ya malisho. Hiyo timu ya Mheshimiwa DC na sisi timu ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi tutakwenda kushauriana na wenzetu wa Wizara ya Ardhi, lakini pia vile vile na mamlaka ya mkoa na wizara zingine kama vile TAMISEMI kuzungumza juu ya kutafuta suluhu ya kudumu ya jambo hili. Tunakwenda kutafuta suluhu ya kudumu, sio kugusagusa, kwa sababu tunataka tufanye kitu Watanzania muweze kuishi kwa amani na utulivu na kila mmoja aweze kufanya kazi yake vizuri.
Hatuna tatizo lolote na serikali kwa hiki tunachoendelea nacho hapa, hatuna. Wananchi hawa wako hapa, wamefika, hawajakata tamaa, wana matumaini makubwa na serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, wana matumaini makubwa na Wizara ya Mifugo ambayo ndio wizara yao mama, kwa sababu wanatambua kazi mnayoifanya. Kwa sisi tukuhakikishie Mheshimiwa Waziri, hatuna tatizo lolote na wizara yako wala na Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo tuko hapa.
Hawa ni wananchi wa kijiji cha Msomera wakieleza namna ambavyo walikutana na changamoto walipokuwa katika hifadhi ya Ngorongoro.
Changamoto ambayo tuko nayo Ngorongoro, kwa mfano ikitokea ukame, hakuna malisho mbadala. Unaona? Hapa tuna mbadala kwamba tuna malisho ambayo tumepanda sisi wenyewe, kwa hiyo tunayatunza kwa ajili ya mifugo yetu, kwamba kama kuna shortage ya majani tunayo nani kwenye store majani. Lakini kule Ngorongoro kama kuna shortage ya majani, ina maana huna uhakika na hao mifugo kwamba watapona, ni kwamba wanakufa.
Heka 20, na hizo heka 20 mimi ndio msimamizi naisimamia mashamba darasa haya, na majani yameota vizuri, na sasa hivi tunaendelea kuvuna. Nafikiri tuko kwenye mkakati ya kuvuna, tunavuna hiyo nyasi na bado tunaendelea, hatujamaliza, bado tunaendelea kuvuna.